Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi fupi ya kuweza kuzungumza katika kipindi maarufu Tuzungumze na TR Msigwa. Muda mchache kutoka sasa nilipokea simu ya dada mmoja anayemuuguza mtoto wa ndugu yake ambaye ameshindwa, yani amekosa nini cha kufanya. Baada ya kupata salamu hizo, nikataka kufuatilia kwa kina, na ndio msingi wa mazungumzo yangu ya leo. Alikuwa anatumia dawa za kuongeza siku, lakini dawa hizo zimefeli, hazimsaidii tena, na mgonjwa anaharisha tu na hali yake ni mbaya. Walimbadilishia dawa, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa nini nimelizungumza hili? Nimelizungumza hili kwa sababu kuu moja tu. Taifa la Tanzania lipo kwenye majonzi kwa kuondokewa na kiongozi wake ambaye alikuwa anataka watu waendelee kuthamini mali asili yao, kuboresha mali asili yao iwe ni chachu ya kutatua matatizo yao katika safari ya maisha yao. Dawa zinawakataa ndugu zetu hawa, dawa zinaoshindwa kuwasaidia ndugu zetu hawa ni za kisayansi, zimetengenezwa na wanasayansi, na hawa wanaoshindwa kupata mafanikio waliamini 100% dawa hizi zilizotengenezwa na wanasayansi zina jawabu la kutosha. Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Kenya, akiniambia hali halisi ya hospitali zilivyohemewa na misukosuko ya maradhi. Watu ni wengi, wana matatizo mbalimbali, lakini wanaona kabisa hospitali imehemewa. Katika mazungumzo yangu mimi na rafiki yangu huyo wa Kenya, alikuwa anaonesha wasiwasi wake wa kuja Tanzania kutokana na hali yoyote inaweza ikatangazwa, hali yote ya kutoingiliana kwa mujibu wa fikra zake kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Tuendelee kujiuliza swali moja. Kama wenzetu hawajafanikiwa na dawa hazina msaada mkubwa, nini cha kufanya? Ni vyema tukaendelea kufikiria, kuendelea kutoa nafasi ya kutosha kwa mali asili yetu kuwa chachu ya kupambana angalau kwa silaha dhaifu, ili mradi tuweze kufikia tunapokusudia pasipo mashaka yoyote yale. Lakini tukisubiri kinachotengenezwa na wenzetu na kikawa hakina mafanikio ya kutosha, kama mfano niliotoa wa ndugu yangu huyu ambaye ananieleza ndugu yake ameathirika, anatumia dawa za kupambana na virusi, lakini zimefeli kufanya kazi katika mwili wake na hali yake ni tete. Mtu wa namna hii anakwenda wapi? Ukitizama namna alivyokuwa anataka kiongozi aliondoka, kwa kumtanguliza Mungu mbele, atupe fikra na uwezo zaidi wa kuweza kupata jawabu katika matatizo yanayotukabili. Unaona kuna kila sababu ya msingi kuendelea kuthamini na kuheshimu namna gani tunaweza kupambana na matatizo yetu kwa kutumia nyenzo zetu za asili, na hatimaye tukapata jawabu zuri la kutosha, na hatimaye mambo yakaenda vizuri. Inawezekana. Ni kutojitambua, kutojiamini, kuwaamini wenzetu zaidi kuwa wao wana ufumbuzi zaidi kuliko sisi, na si kweli. Wao wamefanya tafiti za kutosha kwa sababu ya kuboresha uchumi wa mataifa yao, Lakini nasi kupitia taaluma zetu tunaweza kuendelea kuboresha tafiti zetu na kufikia jawabu la kutosha katika kutatua matatizo yanayotukabili katika safari zetu za ufumbuzi wa tatizo la afya. Inawezekana pasipo mashaka yoyote yale. Ninaamini kwa kusema haya, kuna wale ambao wanaamini kuwa lazima tutumie dawa za kisayansi na tafiti za kisayansi, ambao muono wao na mtazamo wao ni tofauti na yule anayeamini kutumia tafiti za ndani, kutumia maliasili yetu. Kinachotakiwa ni kumfanya mgonjwa awe imara zaidi na afya yake iboreke. Ndio anachohitaji mgonjwa. Nasi tukiendelea kupanua wigo wa tafiti, itatufanya tufikie sehemu mataifa wanaamini kile tulichokitafiti kina faida kubwa kwenye jamii, kama anavyofanya TR Msigwa kuendelea kueleza kwa kina namna gani anaendeleza wigo wa kufikiri nini cha kufanya baina ya matunda, baina ya viungo, baina ya miti, ili kupata jawabu la kupoteza antibody zile, ili mtu akiwa positive isome negative kwa faida yake, lakini kwa kumsaidia kiakili kuwa inawezekana na akawa salama zaidi. Kwa hiyo tusijibane katika kufikiri, tutanue wigo wa fikra ili kufikia katika malengo tunayokusudia. Ukienda kutizama YouTube ya TR Msigwa utaona wazi kabisa namna gani watu wengi wamefanikiwa kwenye magonjwa nyemelezi nyemelezi, kwa maana matatizo ya madonda ya tumbo, matatizo ya fungus, matatizo ya ganzi, matatizo ya sukari na kadhalika. Wamepata tija ya kutosha na afya zao zinaimarika na mambo mengine yanaendelea. Inawezekana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.